Kamala Harris tayari aliandika historia ya kwanza ya kuwa mwanamke wa kwanza na makamu wa rais mweusi wa Marekani. Hakuwa na haraka ya aina yoyote ya kumwondoa Joe Biden. Amekuwa akimuunga mkono hasa baada ya Biden kufanya vibaya katika mdahalo wa urais kati yake na Donald Trump.
We believe in our President, Joe Biden, and we believe in what he stands for.
Lakini muda mfupi baada ya tamko hili, baadhi ya wanasiasa wakaanza kumshinikiza kuchukua nafasi ya Biden iwapo angejiondoa katika kinyang'anyiro cha urais. Kuanza kwa safari yake kama makamu wa rais wa Marekani kulikabiliwa na ukosoaji mkubwa, wengi wakisema Harris hakuweza kutekeleza majukumu yake na hakuwa anafanya kazi vizuri. Lakini wafuasi wake walidai alikuwa anatengwa labda kwa sababu ni mwanamke na ni mweusi. Lakini Kamala mwenyewe aliyeweza kuwa makamu wa rais wa Marekani sio mtu wa kukata tamaa.
There are going to be many times in your life where you're going to be told that can't be done. It's never been done before. It's not time. They're not ready for it. And then this is the one I love. It's going to be a lot of hard work. Don't you listen.
Tayari Kamala Harris yupo njiani kuandika historia nyingine na sasa yupo hatua moja mbele kurithi mikoba na fedha za kampeni za Biden zinazogharimu mamilioni ya dola. Tayari ni maarufu na ameshashiriki na kuelewa majukwaa mengi kimataifa. Amekuwa mstari wa mbele akitetea haki za wanawake, kutoa mimba ambayo ni moja ya masuala muhimu katika kampeni za Democrats na kutafuta suluhisho la mgogoro wa wahamiaji. Muhimu zaidi ni kwamba wiki kadhaa baada ya mdahalo ambao Biden alifanya vibaya, kura za maoni zikaonyesha kwamba Harris ana nafasi nzuri ya kushinda urais badala ya Joe Biden.